Ndio, mambo yanazidi kujipa, risiti zinakuwa nyingi kweli kweli. ABDULRAZAK Hamza ni miongoni mwa wachezaji ambao tuliwapiga hapa kwenye Data Sports kama tetesi. Mambo yalikuwa mengi, huyu ni kweli atasajiliwa na klabu ya Wekundu ya Msimbazi Simba ama Cisco ndio vile umeshaanza kupoteza ufalme wako bwana. Hakika yamekwenda kutimia, hivyo ndivyo ambavyo tunajinasibu kusema ABDULRAZAK Hamza hatimaye ni mnyama, hatimaye atakwenda kuvaa jezi nyekundu na nyeupe katika mwili wake. Niko naye Yusuf Katalambula, Brian James, tuendelee pia kutuonyesha risiti za ABDULRAZAK Hamza, mchezaji mpya katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Katalambula, mengi uliyazungumza kati yako wewe na Gadlisen Muro juu ya ABDULRAZAK Hamza ni kwamba atajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes. Sahihi. Ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Tusimalize maneno, watu wanataka waelewe uwezo wa mchezaji husika, timu ambazo amepitia.
Yeah. Okay.
Ikikupendeza tupe takwimu mbili tatu za kumhusu yeye. Umeelewa vizuri eh?
Yes.
ABDULRAZAK Mohamed Hamza.
Huyu ni mchezaji mwingine ambaye anatambulishwa kama mchezaji wa Simba Sports Club msimu wa mwaka 2024 2025 ambao imesalia miezi kama miwili tu kwenda kuanza kwa msimu huo.
Ndio. Okay. Ndio.
Jina lake kamili anaitwa ABDULRAZAK Mohamed Hamza, ni mzaliwa raia wa Tanzania, amezaliwa Machi 22, 2003, mpaka hivi sasa na umri wa miaka 21.
Yeah. Okay.
Nafasi ambazo amewahi kucheza au anaweza kumudu akiwa uwanjani ni center back, kwa maana ana uwezo wa kucheza namba 4 na namba 5, lakini ana uwezo pia kucheza kama fullback namba 2, lakini pia kwa wakati huu ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji.
Yeah.
Kwa hiyo wakati ambao mwalimu atamkosa labda beki wowote wakati ana uwezo akaenda kumudu, lakini wakati ambao Shomari Kapombe anakosekana na Israel anakosekana, ama yeye ana uwezo pia akawa labda ndo akaenda first 11, ana uwezo wa kucheza namba 2, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa kati.
Yeah. Okay.
Huyu ni mchezaji ambaye anasajiliwa mwenye umri wa miaka 21. Tunaweza tukasema ni mchezaji ambaye Simba anamwangalia kama backup ama anaangalia kama future ya kikosi ambacho pengine labda Simba wanatazamia miaka mitatu minne mbele, kikosi chao labda kina Edwin Balua, Ladack Chasambi, Israel Mwenda pamoja na huyu bwana mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo hivi sasa anasajiliwa kama backup, lakini lolote linaweza likatokea kwa sababu baadhi ya wachezaji washawahi kusajiliwa kama backup, lakini wao wanakuja kuwa nuru katika timu.
Yeah. Yes.
Mfano klabu ya Young Africans alisajiliwa Makambo pamoja na Mayele, tukaamini kwamba Makambo ndo anakuwa first 11 backup Mayele, yes, lakini mwisho wa siku mambo akaja yakabadilika.
Alafu Mayele anakuwa backup wake. Yes. Mambo yakabadilika.
Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye Simba anamsajili kama backup, lakini uwezo wake ambao anaweza kaonyesha mazoezini, basi huenda akaingia katika kikosi cha kwanza. Huyu wengi wao walimuona katika michuano ya Tanzania Under 20 ambapo alikuwepo na kina Msindo Kibabage, walikuwa wote huko wakicheza katika timu ya taifa ya Tanzania Under 20 ya chini ya miaka 20.
Chini ya miaka 20, okay.
Lakini pia uzuri ni kwamba huyu anasimamiwa na management ama unaweza tukaita mawakala ambao wanajiita 135 Sports Management. Hawa ni watu ambao wanamsimamia bwana mdogo huyu, na ndio hawa watu ambao walifanya juhudi kubwa sana mpaka bwana mdogo akaweza kusajiliwa na klabu ya SuperSport United ya nchini South Africa, na huko ndipo ambapo Simba wamemtoa. Thamani yake kwa mujibu wa Transfer Market ni euro 150,000, sawa na shilingi za Kitanzania milioni 430,032,404.95, ndio kiasi ambacho thamani yake.
Okay.
Kwa hiyo Simba ndio walitakiwa kutoa kiasi hicho, bado hawajaweka wazi wamekitoa chote ama je watatoa nusu nusu, hawajaweka, lakini hiko ndo kiasi ambacho wao SuperSport walikuwa wamemlink mchezaji wao kwamba timu yote ikimhitaji itatoa kiasi hicho.
Yeah.
Akiwa Super Sports United amecheza michuano minne tofauti tofauti. Amecheza CAF Confederation Cup, lakini pia amecheza DStv Premiership kwa maana ligi kuu ya nchini South Africa.
Yes.
Lakini pia kwa wakati huu amecheza Carling Knockout inaitwa hivyo, michuano ambayo ipo huko South Africa. Lakini pia Nedbank Cup pia amecheza akiwa katika timu ya Super Sports United.
Okay.
Sasa wengi wanajiuliza mchezaji huyu katoka wapi? Ilikuwaje tunasikia Super Sports mara Simba? Je, huyu ni mfano wa kina Thomas Ulimwengu ambao hajawahi kupita Tanzania?
Jibu lake ni hapana. Amecheza katika ligi yetu ya Tanzania.
Yes.
Ameanza soka akiwa na umri mdogo sana wa miaka 18. Msimu wa mwaka 2020 2021 ndo alianza soka lake rasmi katika mkoa wa Mbeya katika timu ya Mbeya City.
Very sure. Mbeya City, yeah.
Huko ndipo ambapo alianza soka lake, lakini baadaye msimu wa mwaka 2021 2022 KMC waliona ubora wake wakamchukua akakipiga na timu ya KMC. Lakini baadaye msimu ulivyomalizika 2022 2023 akaenda Namungo. Namungo alicheza hapo kwa muda mfupi na baadaye akaenda Super Sports United ya nchini South Africa.
Ndio.
Kwa hiyo amecheza timu tatu tofauti hapa Tanzania kwa maana Namungo, KMC pamoja na Mbeya City, lakini soka lake baadaye akamove akaenda South Africa akacheza katika klabu ya Super Sports United.
Okay. KMC na Mbeya City.
Huyo ndo ABDULRAZAK Mohamed Hamza.
Ndio. Bana, ni mambo mazito kweli kweli hayo, na rekodi nzito zimeshiba kweli za ABDULRAZAK Mohamed Hamza kutoka kwake Yusuf Katalambula. Umepata kusikia mengi na mazuri, lakini wakati Yusuf anaendelea kuongea hapa, navutwa shati mno na Bati Quality. Ni kampuni nzuri ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana bati za migongo mipana, migongo midogo, lakini zile zenye mfano wa kigae zinapatikana kwa gharama nafuu mno, na ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu. Nunua bati leo ujionee tofauti na usije dukani, tunakupeleka moja kwa moja kiwandani kwa ajili ya kuchagua bidhaa bora mno. Narudia tena, ukinunua bati utasafirishiwa popote pale. Yusuf Katalambula, una la kuongezea hapo?
Yes. La kuongezea, watu wanaweza wakajiuliza, wanasema kwamba Simba safari hii wanasajili wachezaji potential, lakini walau wawe na experience.
Ndio.
Sasa wengi wanaweza wakajiuliza, je, mchezaji kama ABDULRAZAK Mohamed Hamza ana experience gani ambayo anaweza kaiongeza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Yes.
Ukweli ni kwamba katika umri wake mdogo wa miaka 21 anayo experience ya inaweza isiyo kwa 100%, lakini walau kuna kitu ambacho anaweza akakiongeza kwa sababu akiwa Super Sports United mechi ambazo amecheza kwa dakika 90 ni mechi 6 ambazo pia ni mechi kubwa sana.
Amekipata, yes.
Mechi ya dhidi ya Future, ambao Future hawa ni timu kutoka Misri, tuliwaona hapa, hawa ndio ambao waliwatoa Singida Fountain Gate.
Yeah. Misri, yes.
Kwa hiyo walicheza dhidi ya Future kwa dakika 90.
Ndio.
Ukicheza dhidi ya Future sidhani kama unaweza ukakosa experience katika michuano ya CAF Confederation Cup ambapo pia Simba anaenda katika michuano hiyo.
Ndio.
Lakini pia Polokwane City amecheza dhidi ya Polokwane City kwa dakika zote, lakini pia amecheza dhidi ya Stellenbosch ya huko South Africa. Amecheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, ameaminiwa kucheza katika moja ya mchezo gumu dakika zote 90.
Okay. Dakika zote 90.
Lakini pia amecheza na City Sports katika michuano ya CAF Confederation Cup, lakini pia amecheza dhidi ya Orlando Pirates. Kwa hiyo kucheza dhidi ya Future, Orlando Pirates, Mamelodi na baadhi ya mechi ambazo alikuwa akicheza kwa walau dakika chache, walau amemuongeza experience.
Mamelodi.
Lakini pia ukiangalia na mazingira ambayo yapo huko South Africa, kuna kitu ambacho atakuwa nacho na naamini huenda akaja kukileta katika klabu cha katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Chengine ni yeye atajituma vipi mazoezini, atamshawishi vipi mwalimu ili aweze kupata nafasi. Lakini kwangu mimi ni usajili mzuri sana kwa wachezaji wazawa na anaweza akaongeza kitu katika kikosi cha Simba Sports Club.
Ndio. Ndio, bana, wakati tunazungumza hapa tunaambiwa maisha yako ili yawe mazuri lazima unapolala pawe pazuri mno. Umejenga nyumba yako, lakini nyumba yako inaathiriwa mno na fungus pamoja na chumvi ambalo imezunguka ile eneo pamoja na magadi. Ama una kisima chako kizuri umekijengea vizuri, lakini kinavujisha maji. Umejenga nyumba yako, mjengo wako mzuri wa kisauzi, bado umefinyia kwa ndani, haionekani nje, lakini mvua ikinyesha huna raha, kama vile unakimbizwa. Basi waone bwana, Kipingo Enterprises ni mabingwa hawa wa kutatua changamoto zote ambazo nimeziorodhesha kupitia Kipsil Finish PVA. Bwana ni suluhisho na kiboko ya hayo matatizo. Apigie simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kupata Kipsil Finish PVA kwa ajili ya kwenda kuskimu nyumba yako nzima. Ukiwa unajenga pia, ukiona ile eneo litakuja kusumbua, unatumia ile Kipsil Finish PVA kwa ajili ya kuskimu nyumba yako yote, inakuwa imara mno. Hata ukipiga rangi nyumba yako haitakamatwa tena na changamoto ya fungus, chumvi, magadi na kadhalika. Hivyo piga simu haraka kwa ajili ya kunusuru maisha yako, maana maisha ni nyumba bwana. Sehemu ya kulala ikiwa bora na maisha yako pia yatakuwa bora. Lakini nyumba yako imeshaathiriwa, unaweza pia ukawapigia simu wakakupatia bidhaa bora, alafu kamuita fundi wako akaikarabati nyumba yako vizuri mno. Bana, Kwa wale ambao wameanza kuskimu na Kipsil Finish PVA, hakika watakuwa na ushuhuda mzuri na wa kutosha. Mimi naitwa Nicholas John, tulizungumza hapa na Yusuf Katalambula juu ya mchezaji mpya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, rekodi zake zimekaje? Nyuma ya kamera ni Brian James, mtoto mdogo akili mingi, ngosha asiyekuwa na mipaka kwenye mavazi. Kwa heri.